Katika mfululizo wa vipindi maalum vya Maonesho 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam SabaSaba. Leo hii kuna jambo la kipekee, imebahatika kutokea nafasi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Kuna nini basi katika maonesho hayo siku hii ya leo? Tafadhali usiondoke hapo ulipo. Mimi ni Godfrey Kusolo wa Ndalidi Media, tunasema popote tunakufikia. Tuanze moja kwa moja kwa mwenzangu Jackson Nasekiete. Amepita katika baadhi ya mabanda yanayoonyesha masuala mbalimbali ya kuvutia msimu huu. Kuna nini huko?
Asante Godfrey Kusolo kwa kunipa kijiti hiki. Mtazamaji, niko sasa katika banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango, naingia ndani sasa kuweza kujua mengi zaidi. Kumbuka tunaendelea kuonyesha mambo mbalimbali kutoka hapa katika viwanja hivi vya SabaSaba kwa mwaka huu wa 2022. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na moja kati ya wageni ambao wametembelea katika banda hili si mwingine ni Dr. Ashatu Kijaji, mbunge huyu, lakini pia ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. Ni mmoja kati ya wageni ambao wamefika hapa. Mheshimiwa Waziri, umefika hapa, umetembelea banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango. Kwanza, kwa maelezo ambayo umeyapata, umejifunza nini hapa?
Nimejifunza makubwa. Serikali yetu inafanya kazi kubwa, maanake na wao naona Wizara ya Fedha wamejipanga vizuri, niwapongeze sana. Nilipoingia tu banda la kwanza nililokutana nalo ni banda linaloshughulika na mipango ya kitaifa. Kwa hiyo idara ile ya mipango ya kitaifa naona wanafanya vizuri, wametuwekea miradi yote mikubwa ya kimkakati ambayo taifa letu inayo na tunawekeza kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo niwapongeze sana Wizara ya Fedha, ni kitu chema, nimekiona, nimefurahi kwa kweli. Na mimi nikiwa kama waziri wa uwekezaji, ninapoona miradi hiyo inatangazwa inanipa faraja kubwa, kwa sababu mimi nawatafuta na wanakuja hapa wanaweza kuwekeza. Kwa hiyo hilo nimejifunza la kwanza, lakini nimekwenda nikakutana na watu wa budget ambao nao wanafanya kazi vizuri, niwapongeze. Tumepitisha budget, sasa tuende kwenye utekelezaji. Kikubwa sana nilichofika hapa na nimewauliza maswali mengi ilikuwa ni idara ya management ya mifumo. Pale tumeulizana maswali mengi kwa sababu bado serikali inapoteza fedha nyingi kupitia mifumo hii. Watanzania wamekuwa wakisikia posi zinakusanya fedha, lakini inafika sehemu kuna posi tumeambiwa zimefutwa, fedha haionekani imeishia wapi. Pesa ambayo iko nje ya posi ni nyingi kuliko ambayo inaingia kwenye mifumo. Kwa hiyo tumeacha, tumepeana maelekezo. Kuna jambo la kufanya kuimarisha mifumo yetu ili tusipoteze mapato ya serikali yetu.
Sawa, Mheshimiwa, maonyesho haya 46 ya biashara hapa SabaSaba yanaandaliwa na kusimamiwa na TanTrade ambao wako ndani ya wizara yako. Nini ambacho unaweza ukamwambia mwananchi ambaye anakutazama kwa sasa kwamba okay, ikiwa hii ni SabaSaba yako ya kwanza ukiwa waziri wa viwanda na biashara, labda mwakani tutarajie nini, maboresho zaidi na nini na nini? Karibu.
Kwanza nianze na maonyesho haya ya 46 ambayo ndiyo ya mwaka huu, mwaka 2022, ambayo kauli mbiu yetu tunasema Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Tunawakaribisha wafanyabiashara wetu wa ndani na nje, lakini wawekezaji wetu wa ndani na nje ya nchi ili kuja kuwekeza ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais amelifungua taifa letu. Tuko tayari kwa uwekezaji na nimetoka kusema tuna miradi mikubwa ya kimkakati tunayohitaji wawekezaji kuja kuwekeza pamoja nasi. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, kwanza mwaka huu ni maonyesho ya aina yake kwa sababu tuna program mbalimbali ambazo tumezitengeneza kwa ajili ya maonyesho ya safari hii. Na kesho tarehe 5 tutakuwa na kongamano kubwa litakalowakutanisha wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani na nje nchi yetu. Tunawatengenezea forum ya kukutana na kuongea kwa pamoja. Jana kwenye ufunguzi tulisikia kutoka kwa mgeni rasmi akisema ni wakati sasa wa Afrika kujitegemea kiuchumi. Na sisi Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tuko tayari, tumewaandalia hiyo forum wafanyabiashara wetu na wawekezaji waje wakutane na waongee kwa pamoja jinsi gani ya kuimarisha uchumi wa Afrika yetu, uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa letu. Tunayo pia programu ya urithi ambako tumetengeneza programu ya kuwatafuta watoto wa shule kutoka kwenye shule mbalimbali, na safari hii tutakuwa na shule 5 kutoka mikoa mbalimbali wanaokuja kujifunza maonyesho ya 46. Kwa hiyo tuna miaka ya 46, tunataka watoto wetu wafahamu nini tumekuwa tukionyesha, mabadiliko yapi tulio nayo na wapi tunataka kuelekea. Tunakoelekea ni pazuri zaidi kuliko tulikotoka. Naendelea kuwakaribisha Watanzania waje wajifunze kwenye maonyesho ya 46.
Asante Mheshimiwa Waziri, nakutakia majukumu mema.
Nakushukuru sana.
Na mtazamaji, ukiwa unaendelea kutazama vipindi mbalimbali ambavyo tunakurushia katika maonyesho haya ya 46. Tuko ndani ya banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Moja kati ya wageni ambao wametembelea basi ni Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji ambaye ni mbunge lakini pia ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, ambapo kimsingi amekuwa mgeni katika mabanda mbalimbali ndani ya banda kubwa hili la Wizara ya Fedha na Mipango. Naendelea kukuambia tu, endelea kuwa nami nikiendelea kukujuza mengi ndani ya banda hili la Wizara ya Fedha. Na sasa mtazamaji, moja kwa moja nakwenda kuzungumza na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Bi Jennifer Omolo. Nazungumza naye kwa sasa. Karibu sana. Karibu mheshimiwa. Labda moja kwa moja tuanzie hapa. Umetembea katika mabanda haya, kwanza ni nini ambacho utatoka nacho?
Katika banda ile la Wizara ya Fedha na Mipango kuna mambo mengi. Mjue sisi kama Wizara ya Mipango ndio tunaandaa mipango ya miaka 5, miaka 25 na miaka mpaka 50. Kwa hiyo kwanza kuna mpango wa miaka 25, kuna mpango wa miaka 3, kuna mpango wa mwaka mmoja. Na hiyo mipango yote tumeitekeleza. Kama ulivyoingia pale kwenye eneo ambao kuna watu wa sera pale, umeona ile miradi mikubwa iliyotekelezwa na serikali. Yote haya yalikuwa kwenye mipango ya Wizara ya Fedha. Umeona reli inavyokwenda, umeona mradi wa umeme, umeona barabara, umeona tunavyonunua barabara za lami tunavyotengeneza. Kwa hiyo umeona mambo mengi. Kwa hiyo ukifika kwenye banda hili unaweza ukaona nchi kwa upana wake, kuona ni mipango gani ambayo Wizara ya Fedha imeweka na inatekelezwa vipi. Kwa hiyo ukifika kwenye banda la Wizara ya Fedha unaiona nchi, unaona maendeleo, unaona na wananchi wanavyofurahia. Lakini ujue pia kwenye banda hili la Wizara ya Fedha tuna taasisi mbalimbali, tuna vyuo. Vyuo vyetu vinatoa taaluma katika masuala ya kiuhasibu. Umewaona walivyojizatiti. Hapa pia tuna taasisi yetu ya sensa. Tujue mwaka huu, mwaka 2022 tarehe 23 mwezi wa 8 tutakuwa tunahesabiana. Na tutakapokwenda kuhesabu watu, sisi kama Wizara ya Fedha tuna malengo yetu. Kwanza tujue idadi ya watu ili tunapofanya mipango tufanye mipango kulingana na idadi ya watu. Lakini pia tutaangalia hali za huduma, huduma inatoleaje, hali ya majengo, hali ya makazi, hali ya wananchi. Kwa hiyo yote yale tunaenda kuyachukua kwa umoja wake, tutakuja kuyaandalia mipango. Na mjue kuwa sasa Wizara ya Fedha inaenda kuandaa ule mpango wa mkubwa utakaotoka mwaka 2025 na kwenda kwenye mwaka 2050. Yote haya baada ya kupata takwimu kutoka kwenye sensa, yote yataingia kwenye mipango ya nchi.
Sawa, katibu, tuende sasa, tuko hapa katika banda hili na SabaSaba hii. Tumeona kwa mwaka huu ambao ni maonyesho 46 mambo yamekwenda hivi kama ambavyo umesema, wananchi wakija wataiona nchi katika ukubwa wake, hususan katika mambo ya kimaendeleo ya kiuchumi. Sasa mwakani mmejipangaje? Tutarajie nini kikubwa zaidi katika maonyesho 47 panapo majaliwa tukifika hapa?
Ujue kuwa kwa sasa hivi Wizara ya Fedha imeshaandaa bajeti na bajeti imeshapitishwa na Bunge. Sasa mwakani sasa utaangalia tena na kiupana utekelezaji wa bajeti wa mwaka 2022 2023. Na haya pia tumeyaweka katika mipango yetu na katika bajeti tuliyopitisha. Kwa hiyo utauona pia nchi ni jinsi gani tumeongeza mabarabara, jinsi gani tumeongeza madaraja, jinsi gani tumeongeza reli, na kama leo ulivyosikia Mheshimiwa Rais ameshuhudia kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa reli nyingine kutoka Tabora kwenda Isaka. Yote haya utayaona mwakani na upana mkubwa, na utaangalia pia ukuaji wa uchumi. Mwaka huu uchumi umekuwa kwa asilimia 4.9. Tunategemea mwaka unaokuja uchumi ukue kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo yote haya utaona mwakani na utaona jinsi tulivyotekeleza mipango ile ambayo na bajeti yote tuliyopitisha bungeni mwaka huu.
Na katibu, tunaona hapa waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara ametembelea hapa. Ni mmoja kati ya wageni wenu ambao ametembelea katika banda hili la Wizara ya Fedha. Amesema wana mipango mikubwa sana kuona kwamba mtaweza kuendelea kufanya makubwa katika maonyesho haya. Lakini pia amefurahishwa kuona kwamba uwekezaji ambao mnaendelea kuuweka hapa. Labda unampa ahadi gani hapa kama Wizara ya Fedha mnakwenda kuwekeza tena zaidi ili wananchi waweze kuona namna gani mambo yanakuwa zaidi ya hapa?
Ya tulivyokuwa na waziri hapa, nimemweleza mipango mbalimbali ambayo Wizara ya Fedha inafanya. Na lengo ni kuhakikisha kuwa tunatoa fedha za kutosha na kuhakikisha kuwa mazingira ya uwekezaji inaboreshwa. Pale ambapo sasa tunaenda kuwekeza, ujue kuwa sisi ndio tunayotoa fedha. Kwa hiyo tutahakikisha kuwa tunapeleka fedha za kutosha, tunaungana pia na sekta binafsi. Nikwambie pia katika Wizara ya Fedha tuna eneo la sekta binafsi. Na temu hii tunataka kuhakikisha kuwa sekta binafsi inafanya kazi vizuri. Tunaweka mazingira mazuri kuhakikisha sekta binafsi inashirikiana na wizara na Tanzania kwa jumla, na kuhakikisha kuwa tunawekeza katika sekta binafsi. Na sisi tunaendelea kutengeneza sera nzuri zaidi kwenye PPP, kuhakikisha kuwa public private sector inafanya vizuri. Na hiyo sera lazima itoke Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunamwahidi kuwa atakapokuja akiwa na wawekezaji na tumeweka sera nzuri, ataona matokeo mwaka kesho.
Mtazamaji, unapoendelea kutazama vipindi hivi ambavyo tunakurushia kutoka katika viwanja hivi vya SabaSaba katika maonyesho haya ya 46, umeweza kumsikia hapa naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Fedha na Mipango. Mimi niseme tu tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kama Wizara ya Fedha, na tunaendelea kuwaombea katika uongozi wenu ili muone namna gani ambavyo mnaweza kuikuza nchi katika masuala ya kiuchumi. Nami niseme tu kutoka kwa sasa hapa tunafunga kutoka hapa Wizara ya Fedha na Mipango. Mimi nikwambie tu ya kwamba endelea kutazama vipindi mbalimbali katika kipindi hiki tukiwa tunakuja katika banda hili la Wizara ya Fedha tukikujuza mengi tu ambayo yatakuwa yanaendelea katika maonyesho haya ya 46. Asante. Mimi naitwa Jackson Sekiete. Kwa heri kwa sasa.